Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Faiza vile vile Diva the Boss. Diva the Boss bana, kama nilivyotoka kuletea habari kwamba ameamua yeye kuwapeleka mahakamani kina Juma Lokole, Kwisa pamoja na Maimartha. Lakini Faiza Ally yeye bado anasema kwamba Diva the Boss ni mshamba, ni mtu mwongo mwongo afu ni mshamba, ana ushamba mwingi sana. Lakini Diva the Boss yeye amesema kwamba asiwe mtu yeyote ambaye atakuwa anamuongelea vibaya, mtu yeyote ambaye atakuwa anamzungumzia vibaya, aidha kwenye mitandao au sehemu yoyote akimzungumzia vibaya, basi yeye atadili naye, na mwanasheria wake sasa hivi ameshaamua kulivalia njuga, nakwambia atapambana na watu wote ambao wanakuwa wanamzungumzia Diva vibaya. Faiza Ally pamoja na Diva the Boss ni watu ambao hawajawahi kukaa wakapatana, na anamwambia kwamba yeye hampendi. Kwa nini hampendi? Anasema kwa sababu ni mshamba, ni mtu ambaye hajielewi. Diva the Boss ni mwongo mwongo, ni mshamba, halafu pia wadai wengine ana utapeli. Na kesi ya utapeli ya Diva the Boss si kwamba imeanza leo wala jana wala juzi. Diva the Boss amekuwa akihusishwa na mambo ya utapeli toka mwaka juzi. Mange Kimambi aliweza kutoa taarifa hizo, akawa anaposti, watu wakasema kwamba Diva the Boss alikuwa ni mtu ambaye anakuja kuchukua nguo kupitia jina, anasema kwamba mimi ni star, anachukua nguo alafu mwisho siku hakulipi pesa, anaanza kusumbua. Na hapa Juma Lokole mpaka kufikia hatua kuandikiwa barua kwamba atakuwa anahitajika mahakamani siku ya Jumatatu ama siku ya kesho, ni kwa sababu Diva the Boss inasemekana aliweza kutapeli kabati za watu na hakulipa pesa. Sasa mwenye kabati zile ndio kama amewatafuta kina Juma Lokole, watu wa ICU, wakaanza wakamuelezea, akaelezea kwamba jamani, Diva mimi namdai, hataki kunilipa, ananizungusha. Sasa wakamuita Diva ni kama vile kamtapeli yule mwamba. Kitendo hicho ndo kikapelekea Diva the Boss kwenda kuita mwanasheria wake, akaandikia barua kina Juma Lokole waweze kupelekwa mahakamani kwa sababu wanamdhalilisha kumuita yeye ni tapeli. Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video ya mwanadada Faiza Ally akimuita Diva the Boss ni mshamba, ni mwongo mwongo, mtu ambaye hajielewi. Juma akasema kwamba mimi simo jamani, maana ameshatuahidi mambo mazito. Anasema mimi simo, afu akakimbia. Akasema he, simo kabisa mimi. Wanasema Diva, utasikia nimeshaongea na mwanasheria wangu anashughulikia, ila mpaka leo lawyer wake hatumuonagi. Alafu Faiza anazeeka jamani, akili zake ni kama hazikogi sawa. Since kavaa Pampers mpaka leo hii namuonaga akili yake haiko sawa. Yule dada toka unblock kisa kumwambia ana sura 209, hadi leo hii sijawahi kumuelewa kabisa Diva the Boss. Huwa ni mwongo mwongo sana. Diva sijui huwa na damu gani, watu wengi hawampendi. Yaani yule mwanamke ana mkosi kwa kweli, yaani sio bure. Kwa sababu Diva ana nyota ya punda, si ameolewa na mganga, ndio maana watu wengi huwa hawamuelewi. Yaani Diva anachukiwa na kila mtu. Da, mimi ndo kanilamba block kabisa. Yaani tatizo lake anajikutaga ni machino sana. Anajikutaga anajua kila kitu na Kiingereza chake hicho cha kujiona yeye ndo anajua Kiingereza Tanzania nzima, wakati hamna lolote. Anasema huyu naye amalize madeni ya watu alowatapeli. Kwanza nyie wote Diva pamoja na Faiza Ally ni matapeli wakubwa, hakuna kumcheka mwenzie. Wasema punguze mashauzi Diva, kila mtu anamchukia jamani, atakuwa shoga wa nani sasa jamani? Ni kweli Diva ana fake sana, pia ni muongo, ila yeye ni tapeli mkubwa. Diva pamoja na wewe Faiza Ally ni mnapikika chungu kimoja. Anasema jua kutofautisha ushamba na uongo, na ndio maana ukiwa muongo unaitwa mjanja. Wasema Juma acha bwana. Faiza kama Gigy Money tu, unafiki hawezagi. Yaani yeye anaongea pale pale, anakuchana live alafu anapita zake kushoto. Wasema kwanza mimi sijawahi kusikia mtu anasema anampenda Diva hata siku moja. Yaani Diva watu wote wanamchukia, sijui shida ni nini tu. Kweli Diva ni mshamba, mwongo, ajui kuvaa mawigi sasa. Anajifanyaga ni mjanja afu anajifanya na hela wakati maisha yake yenyewe ni magumu. Wasema huyu tapeli ana sura kama ya mzee, mwache mke wa mganga, wote ni washamba afu wote ni matapeli. Si Diva, si wewe Faiza Ally, wote ni chungu kimoja mnapikika. Mshamba, sasa kama mshamba kweli, mtu ana edit picha kama mashindano tena, ananikelaga sana. Wasi kwamba Tanzania nchi yangu naipenda kweli kweli. Wasi kwamba du, jamani Juma si umepelekwa mahakamani nyie na Diva, halafu bado unamwongelea Diva the Boss, mtafungwa miaka yote. Wasi kwamba kwa kweli mshamba sura 99.
Wasa kama anasemaje? Faiza ameongea ukweli, mtu mwongo ni mshamba. Wasa kwamba mashavu yamemshuka maskini wa Mungu, utafika mbinguni umechoka. Juma ameshtakiwa na Diva the Boss kwa kumchafua, halafu tena bado unaendelea kumwongelea, atakushtaki na utafungwa. Faiza age go jamani, jihurumie, upumzike na hekaheka za mjini. Huwezi kuchukiwa bila sababu. Yeye Diva mashauzi yake ndio yanamfanya watu wamchukie. Mimi nampenda pia, sioni ushamba wake. Wanawake tupendane jamani. Diva kazidi jamani, naye huyu naye mbona kazeeka hivyo au jua kali. Wasubiri kwenda mahakamani. Juma Lokole, unamwongelea Diva the Boss wakati kasha kushtaki. Tulia, kesi imeshafika mahakamani na muda wote mnawekwa ndani. Sifa ya kwanza nachompendea Faiza, hapindishi maneno, lakini ndo kaniblock maskini ya Mungu. Huyu dada tapeli ana shobo yeye mwenyewe mshamba, kutwa kunanga wenzake wakati yake yanamshinda mpaka anaamua kutapeli watu. Baada ya Mange kumuumbua amekuwa mweusi ghafla kama nguzo la umeme. Chefu tapeli njoo, huna mbinu mpya wewe mjinga. Unamuita mwenzako tapeli mshamba wakati mwenyewe ni mjinga kama wale wale. Diva kaingia ugomvi wa Faiza na Zamaradi ndo yamemkuta. Wanasema kwamba hivi loya wa Diva mbona hatumuonagi? Wanasema wanampendaga sana Faiza, sio fake. Yeye akikwambia, ukimuuliza kitu anakuwa real, anakwambia pale pale. Bwana yake amuonyeshe huo mkosi jamani, kila mtu anamchukia. Nijua ni mimi tu, kumbe watu wa umri wangu tushazeeka. Binafsi napokea shikamoo mpaka za walonizidi umri. Wasikamba huyu dada wivu umemjaa, alikuwa anatamani aulizwe kuhusu Diva ili vitu viende bila hivyo interview isingenoga. Yaani mwanamke ni mjinga mno. Kwa sababu Juma Lokole na huyu mwanamke wako huyu mnamwandama Diva sana jamani. Sura na sura yake ilojaa tamaa ya kutapeli watu, mwanamke laana za pesa za watu zinakukausha damu, mjinga wewe. Wasema kwamba sasa wewe ni mjanja, una kipi zaidi ya kuchukulia tu mabwana za watu na ambao wako kwenye ndoa? Mjinga wewe, tulia Faiza Ally, acha kumwongelea Diva the Boss. Amekuzidi pia, yeye ana kazi yake kaajiliwa. Wewe je? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka mtoka hapo chini sasa, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapita nazo kila wakati kutana baadaye endapo Jack Kibesi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info endapo Jack Kibesi, tukutane tena.